Watu wengi hufikiri kwamba anayewakaba usingizini wakati wamelala huwa ni majini, lakini tendo hilo kwa kitaalamu linajulikana kama mwili kupooza katikati ya usingizi. Kisayansi pia tendo hilo linaitwa ama linajulikana kama sleeping paralysis. Tendo hilo hutokea kwa sekunde 20 tu, lakini wewe unayehusika utahisi umekabwa dakika 5 mpaka dakika 10. Ingawa hali ya kulala na kuamka kwa kawaida hufafanuliwa kwa uwazi na utofauti mkubwa. Kupooza katikati ya usingizi ni kutoweza kwa muda fulani kusonga ama kuzungumza ama kufanya kitu chochote cha mwili wako, ambayo hutokea moja kwa moja baada ya kulala au kuamka. Watu hudumisha na kuwa na fikra fulani, na mara nyingi wakati wa vipindi hivyo ambavyo mara nyingi huhusisha maono yanayosumbua na hisia za kukosa hewa. Lakini katika hali hii hii watu wengi huhusisha suala la imani kwamba unapokuwa katika hali hii, mara nyingi watu husema ni usingizi wa jinamizi, na kwamba jinamizi hilo linakuwa limekukaba wakati umelala. Hivyo unatakiwa kusali sana wakati wa tukio hilo linapoendelea ili jinamizi huyo aweze kukuachia. Katika kipindi hicho cha kupooza katikati ya usingizi huhusisha vipengele vya kulala na kuamka kwa wakati mmoja, ambapo kwa kiasi fulani hivi ndivyo sababu vinavyoweza kusababisha dalili za kuhuzunisha sana. Ingawa mengi bado hayajajulikana kuhusu kupooza katikati ya usingizi huo. Na wanasayansi na watafiti walijifunza na kuchunguza zaidi ni nini kinachosababisha watu kupooza katikati ya usingizi. Dalili, sababu, athari na matibabu yake kunaweza kuwezesha ama kuelewesha watu hali hiyo na njia za kuzuia. Kupooza katikati ya usingizi ni hali inayoonyeshwa ni kupoteza fahamu kwa muda mfupi ama mawasiliano ya misuli wakati ukiwa umelala. Misuli hiyo inayojulikana kama atony, na hivyo hutokea tu baada ya kulala au kabla ya kuamka. Mbali na atonia, watu mara nyingi hupata hisia wakati wa usingizi wa kupooza. Kupooza katikati ya usingizi kunachukuliwa kuwa parasomnia, ambayo ni tabia isiyo ya kawaida wakati wa usingizi, kwa sababu inahusisha na hatua ya macho ya haraka ya mzunguko kwa usingizi, yaani kufumbua macho wakati ukiwa umelala. Ulemavu wa usingizi unachukuliwa kuwa ni parasomnia, lakini usingizi wa kawaida unahusisha kuota waziwazi pamoja na atonia, ambayo kwa kawaida husaidia kuzuia kuigiza ndoto. Atonia kwa kawaida huisha baada ya kuamka, kwa hiyo mtu huwa hatambui kamwe kama ana uwezo wa kufanya kitu chochote anapokuwa kapatwa na hali hiyo ya kupooza katikati ya usingizi. Na watafiti wengi wanaamini kwamba kupooza katikati ya usingizi kunahusisha hali ya mchanganyiko ya mishipa ya fahamu ambayo inachanganya kati ya suala la kuamka na suala la kulala kwa muda huo huo. Inataka mtu aamke wakati huo huo na huku mtu alale wakati huo huo. Kwa kweli atonia ni taswira ya kiakili ya usingizi na inaonekana mara nyingi kuendelea hata katikati ya hali hiyo katika ufahamu wa macho. Lakini basi ni nini husababisha kupooza katikati ya usingizi huo? Sababu halisi ya kupooza katikati ya usingizi haijajulikana mpaka hivi sasa. Uchunguzi umechanganua data mbalimbali ili kubaini ni nini huongeza hatari zaidi ya mtu kupooza katikati ya usingizi. Na baada ya tafiti hizo, matokeo mchanganyiko yaliweza kupatikana. Kulingana na matokeo hayo, watafiti wanaamini kwamba mambo mengi katika kuanza kwa kupooza katikati ya usingizi. Jambo la kwanza ni matatizo ya usingizi. Asilimia 38 inaonyesha watu wenye matatizo ya kukosa usingizi wanakabiliwa hasa zaidi na tatizo hili la kupooza katikati ya usingizi. Imeripotiwa kuwa watu walio na ugonjwa wa apnea, ugonjwa wa kukosa usingizi unaonyeshwa na lapses katika kupumua. Kupooza katikati ya usingizi pia kumegunduliwa kuwa ni jambo la kawaida zaidi kwa watu walio na tatizo hilo. Usumbufu wa midundo ya circadian na maumivu ya miguu ya usiku husababisha kupooza katikati ya usingizi.
Jambo lingine ni narcolepsy. Narcolepsy hizi zinaweza kusababisha kubadilisha kazi ya neurotransmitter katika ubongo, ambayo inaweza kusababisha matatizo wakati wa usingizi, ikiwa ni pamoja na kupooza katikati ya usingizi. Takwimu zinaonyesha kwamba takriban 20% ya idadi ya watu kwa ujumla hupata hali hii ya kupooza mara kwa mara. Matukio kwa ujumla huwa ni ya mara kwa mara kwa wale walio narcolepsy. Na dalili za narcolepsy ni pamoja na matukio ya kulala kwa nyakati zisizofaa, usingizi wa mchana kupita kiasi na udhaifu wa misuli. Ndizo sababu ama dalili zinazopelekea mtu kupata ugonjwa huu narcolepsy. Na kitu kingine ni matatizo ya afya ya akili. Ni hali fulani za afya ya akili zinazoonyesha uhusiano wa kulala na kupooza, na wengine ambao wamekabiliwa na dhiki ya kimwili na ya kihisia. Wale walio na matatizo ya wasiwasi pia, ikiwa ni pamoja na ugonjwa wa hofu, wanaonekana kuwa na uwezekano mkubwa wa kupata hali hiyo. Kuacha pombe au dawa mfadhaiko kunaweza kusababisha kurudi kwa hali hiyo ya kupooza katikati ya usingizi. Uchunguzi umegundua hatari kubwa kwa watu walio na historia ya familia ya kupooza katikati ya usingizi, lakini hakuna msingi maalumu wa maumbile unaotambuliwa. Na jambo lingine linalosababisha kupooza katikati ya usingizi ni miundo ya ndoto. Baadhi ya tafiti zimegundua kuwa watu wanaoonyesha sifa hizi za kuwaza na kujitenga kutoka kwenye mazingira yao ya karibu, kama vile kuota mchana. Watu wanaoota mchana wana uwezekano mkubwa wa kupata kupooza katikati ya usingizi. Kuweza kuwa na mwingiliano kati ya kupooza katikati ya usingizi na ndoto za kutisha au kutokuota kabisa. Utafiti zaidi ni muhimu ili kuchunguza uhusiano huu, kuelewa vyema sababu nyingi zinazoweza kusababisha kupooza katikati ya usingizi. Na tafiti zaidi zinaendelea kufanywa ili kuchunguza uhusiano huu na kuelewa vyema sababu nyingi zinazoweza kusababisha kupooza katikati ya usingizi. Baada ya kugundua chanzo ama sababu zinazosababisha kupooza katikati ya usingizi, na kumbe sio jinamizi kama tulivyokuwa tukidhani. Niandikie ujumbe wako mfupi kuhusiana na swala hili. Wewe ulifikiri sababu hizi ndio zinazopelekea mtu kupooza katikati ya usingizi, ama ulijua ni jinamizi ambalo tulikuwa tukiambiwa tangu hapo awali?